What's poppin', ladies and gentlemen, boys and girls, lands and aunties. Karibu tena kwa ajili ya kupena update zile stori kali za burudani ambazo zina make headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama ulikuwa unatucheck kupitia Instagram, tunapatikana kama Tupo Media, lakini kama bado huja tu subscribe kupitia YouTube, mfanye usubscribe hapo kama Tupo Media, afu nakuwa umetisha kinoma noma. Sasa tunaruka mpaka plus one United States of America na kudondosha story kubwa ambayo ina make headline sana, inagonga vichwa vya habari nchini Marekani. Ni story kuhusiana na Chris Brown pamoja na Champagne Papi Drizzy Drake. Bana, unaambiwa maripota wa TMZ waliripoti kwamba kuna msanii wa R&B anaitwa Mr Cooper pamoja na producer wake anaitwa Timos Valentine wameibuka na kudai kwamba Chris Brown na Drake wameiba mistari, mdundo pamoja na beat kutoka kwenye ngoma yao ya I Love You Drake walioiachia miaka 3 kabla ya ngoma ya No Guidance kutoka. Sasa Chris Brown na Drake wameingia kwenye vichwa vya habari kwa kudaiwa kukopi au kuiba mistari, mitindo pamoja na mdundo kwenye ngoma hiyo ya jamaa anaitwa Mr Cooper. Maneno yakawa ni mengi sana, watu wakawa wanajiuliza why mtu kama Chris Brown ambaye kwa miaka mingi amekuwa ni mtu mwenye creativity ya kutosha, Champagne Papi Drizzy Drake tunamfahamu, ni watu ambao wamekuwa wakiumiza vichwa na kutengeneza mikwaju ambayo ikija inakuwa imetisha kinoma noma. Sasa kwa nini Drizzy pamoja na Breezy waweze kukopi mistari ya ngoma ya msanii huyu? Sasa maneno yakawa ni mengi, mimi nikaona isiwe kesi nikishare na wewe story hii, alafu dondoshe comment yako, unaona vipi hapo? Ni kweli Breezy amefikia stage ya kukopi kitu au ni mwana ameamua pita na trend ile naende mjini? Check it out kwenye comment section, alafu nakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Mix Miss underscore, hii ni Tupo Media. Kama bado hujasubscribe, please subscribe hapo, na kama tayari umetufollow Instagram, na wewe ambaye hujatufollow follow Instagram, tunapatikana kama Tupo Media. Big shout out kwako wewe ambaye umetega sikio na mimi, umetikia muda wa kucheki na mimi, lakini pia big shout out kwa my big producer anaitwa Edo Bull. Next time is gonna be good day. I'm out.